DJ Bongo.
Usisahau Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele.
DJ Bongo.
Karibu kwenye channel inayokuletea movie recap za moto. Hapa tunakuvuta ndani ya simulizi zenye msisimko, siri nzito na matukio yanayobadilika kwa sekunde. Bonyeza subscribe, washa kengele kisha tuanze safari ya leo.
DJ Bongo.
Je, umewahi kujiuliza ni nani waliofanya wafalme wa Ulaya washindwe kulala kila siku? Karibu kwenye simulizi ya watu waliotoka kwenye barafu kali la Skandinavia. Watu ambao waliamini kwamba kufa vitani ndiyo tiketi ya kwenda Valhalla. Lakini kumbuka jambo moja, series hii imejengwa juu ya historia halisi, ingawa baadhi ya wahusika na matukio yameongezwa kwa ubunifu kwa ajili ya burudani. Na sasa hadithi inaanza. Tunakutana na Ragnar Lothbrok, mkulima wa kawaida, lakini mwenye ndoto kubwa kuliko mtu yoyote kijijini kwake. Kila mwaka viongozi wao huenda mashariki na kupola mali za mataifa waliopo jirani, lakini Ragnar anaamini kuna nchi tajiri zaidi upande wa magharibi. Tatizo ni kwamba
We go to the same places.
hakuna anayemwamini kwa sababu na kwa wakati huo watu wengi waliamini ukienda mbali baharini utaangukia upande wa mwisho wa dunia. Lakini hapo ndipo historia inaingia. Kwa kweli wa Viking walikuwa mabaharia bora kabisa duniani katika karne hizo. Walitengeneza meli nyepesi zilizoweza kuvuka bahari kubwa na hata kuingia kwenye mito midogo. Ndiyo siri iliyowafanya wafike sehemu ambazo hakuna aliyewahi kufika. Baada ya hapo tunamuona Mfalme Haraldson, kiongozi mwenye nguvu lakini aliyejaa hofu. Anaona mawazo ya Ragnar kama tishio kwa mamlaka yake. Badala ya kumsikiliza, anamwamuru aende kutafuta utaratibu wa zamani. Lakini Ragnar hakuzaliwa kuwa mtu wa kufuata amri zisizo na maana.
But I believe it. I don't care what you believe.
Anaamua kumtafuta rafiki yake mkubwa, Floki, mtu mwenye akili ya ajabu na fundi wa kutengeneza meli.
The construction is different. It's built with a strong central plank.
Floki anaanza kujenga meli mpya kwa siri, meli ambayo inaweza kuvuka bahari ya magharibi. Katika historia halisi, meli kama hizi zilikuwa moja ya silaha kubwa zaidi kwa Waviking. Ndizo zilizowafikisha mpaka Uingereza, Iceland, Greenland na baadaye hata Amerika ya Kusini, ikiwemo Canada na Marekani. Hizi ni karne nyingi kabla ya safari ya Christopher Columbus. Nyumbani tunamwona Lagertha, mke wa Ragnar, lakini usidanganyike ukadhani ni mama wa nyumbani wa kawaida. Anajua kutumia upanga vizuri kama mwanaume yeyote. Katika historia kuna simulizi zinazozungumza wanawake mashujaa waliopigana pamoja na Waviking. Ingawa wanahistoria bado wanabishana kuhusu ukubwa wa mchango wao. Hakuna shaka kwamba wanawake walikuwa na nafasi muhimu sana katika jamii ya Waviking. Wakati huo huo, mtoto wao Bjorn anamtazama zaidi baba yake kwa heshima kubwa. Hajui kwamba safari ya baba yake itabadilisha zaidi historia ya dunia. Siku ya safari inafika. Waviking wote wanaelekea mashariki kama kawaida, lakini Ragnar anaamua kufanya jambo ambalo hakuna aliyewahi kuthubutu. Anageuza meli yake na kuelekea magharibi. Bahari inakuwa kali, hakuna anayejua kama watafika au watakufa njiani. Hapo ndipo series inatengeneza msisimko mkubwa, lakini ukweli ni kwamba safari za baharini zilikuwa ni za hatari sana. Dhoruba moja tu ingeweza kuua kila mtu ndani ya meli. Ndiyo maana wa Viking walikuwa na heshima kubwa zaidi kwa bahari kuliko hata maadui zao. Baada ya siku nyingi, hatimaye wanaona ardhi, lakini safari bado haijaisha. Wakiwa bado kwenye pwani hiyo mpya, Ragnar anatoa amri ya kushuka taratibu. Macho yao yanakutana na mazingira yasiyokuwa ya kawaida, ardhi yenye kijani kibichi, miti minene na ukimya wa ajabu ambao hawajawahi kuusikia nyumbani kwao. Hakuna aliyewahi kufika hapo kutoka katika kijiji chao. Hakuna anayejua ni watu gani wanaishi huko, lakini Ragnar anatabasamu kwa sababu ndoto yake imeanza kuwa kweli. Anajua kwamba nyuma ya pwani hiyo kuna utajiri ambao unaweza kubadilisha maisha yao milele. Na wakati wa Viking wengine wakiwa bado na hofu, Ragnar anapiga hatua ya kwanza kuelekea ndani ya ardhi hiyo mpya, na hapo ndipo episode ya kwanza inapoisha. Usikose sehemu inayofuata ambapo Ragnar atafanya uamuzi ambao utaanza kuandika jina lake katika historia ya milele.
DJ Bongo.
Usisahau
DJ Bongo.
Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele.
Karibu kwenye channel inayokuletea movie recap za moto. Hapa tunakuvuta ndani ya simulizi zenye msisimko, siri nzito na matukio yanayobadilika kwa sekunde. Bonyeza subscribe, washa kengele kisha tuanze safari ya leo.
DJ Bongo.
Usisahau.